Sio tu mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Injili, bali sauti yake nzito na ya kipekee imemfanya watu wengi wampende zaidi, hususan njia ya uimbaji wake. Shalom. Bahati Bukuku ndiyo yupo kwenye profile ya Jumapili ya leo. Mapema kabisa mwaka 1981 mwezi wa 10 huko Songwe kwenye jiji la Mbeya, walibarikiwa kupata utambulisho wa jiji hadi hii leo kupitia kuzaliwa kwake Bahati Bukuku. Baba yake alizoea kumuita Lusako, jina lenye maana ya ngekewa au bahati. Alisoma katika shule ya msingi ya Muungano jijini Mbeya, kisha kujiunga na shule ya sekondari ya Meta huko Mbeya. Maisha ya elimu yakasonga huko Mbeya, kisha kuhamia Dar es Salaam, mahali ambapo wengi husema njoo na viatu vyako, akili utazikuta ukifika. Basi nyota njema ikaonekana kwake, na alikutana na aliyekuwa mume wake ambaye ndiye alikuwa meneja wake pia kwa wakati huo, na safari ya maisha yake ya muziki yakaanza mwaka 2014 na kufanikiwa kutoa albamu yake iitwayo Nimesamehewa Dhambi, albamu iliyomfanya awe mwanamuziki bora na chipukizi wa nyimbo za Injili. Akajulikana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wimbo wake Bahati Bukuku uitwao Mapito
Duniani kuna mapito ambayo kweli mwanadamu anapitia. Kweli mapito yanakatisha tamaa, kweli mapito yanavunja moyo.
unaonekana kusemea mioyo ya watu wengi wanaopitia magumu na kukosa wa kuwasemea. Ama hakika yaliyotokea kwenye maisha yake yalikuwa mapito mazito ambayo hakuna wa kuvaa kiatu chake. Lakini Mungu si Asumani, leo anaitwa mama, kama vile Sara alivyopata kicheko cha uzeeni kwa kupata mtoto. Na hii huenda ndiyo ikamfanya Bahati Bukuku ambaye amesimama imara na Mungu hadi leo. Ulipofika mwaka 2014, kuna uvumi mwingi wa uongo uliosema Bahati Bukuku amefariki dunia, lakini haikuwa kweli. Lakini hilo lilitokana na ajali mbaya ya gari aliyowahi kupata wakati akiwa safarini kuelekea Kahama kufanya ibada kwa njia ya uimbaji. Wakati akiwa njiani Dodoma, eneo moja liitwalo Kongwa, ghafla gari aina ya lori lilivamia gari yao. Kwa bahati mbaya na wao kuingia mtaroni, liliwagonga kwa kasi zaidi. Lakini wote walipona, walikuwa watatu ndani ya gari hilo. Kisha dereva wa lori haraka aliongeza spidi na kuondoka. Tangia hapo Bahati Bukuku hakuweza kutembea wala kukaa kwa muda kitambo kidogo. Wala sio kwamba alivunjika uti wa mgongo kama wengi walivyochapisha kwenye mitandao ya kijamii, lakini Mungu ni mwema, alimtendea kama vile Danieli katikati ya tundu la simba.
Ule mshindo tuliogongwa nao gari ikawa kama imepata, yani imeruka kidogo juu.
Okay.
Karuka juu. Baada hapo ikawa tena kama lile lori la nyuma, nani bodi ya nyuma ile inakuja kutupiga tena.
Ya lori sasa lile.
Inakuja kutupiga lile ile tela. Inakuja kutupiga, ikabidi jamaa, yani sijui kweje mpaka tukajikuta tayari gari imeruka, tuko mtaroni kwenye mwamba hivi, gari imejipiga kwenye mwamba.
Bahati Bukuku leo anavuma ndani ya Afrika na nje ya Afrika kwa nyimbo zake nyingi ambazo kizazi cha leo bado kinapenda nyimbo zake, hasa mikasa anayoweka ndani ya nyimbo zake. Wimbo kama Dunia Haina Huruma, Maamuzi Yako, Waraka wa Amani,
Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule.
akiwa na nyimbo nyingine zaidi ya 30. Na kwa sasa Bahati Bukuku si tu mwimbaji wa nyimbo za Injili, bali miaka mitatu iliyopita Bahati Bukuku alisimikwa kuwa mchungaji anayechunga kanisa lake lililopo huko Tabata Namanga, Dar es Salaam.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.